Kuna mtu unampa shalom, shalom yako iwe ya kweli. Ukimwambia Mungu akubariki, huo unambariki kweli. Wewe tu kama tunapeana shalom, nasema mpe mkono jirani yako na unampa, naambia shalom, karibu kanisani. Lakini unamwambia karibu kanisani, moyoni mwako unatamani usikie habari mbaya juu yake. Huwezi ukiwa na amani na raha kama bado umeficha hidden grievances, umeficha uchungu na hasira, umeficha roho ya kulipiza kisasi, haiwezi kukuendea vyema. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hawezi kukaa ndani ya moyo uliojaa uchafu wa uchungu na hasira na ghadhabu na kutaka kulipiza visasi. Hata tukuombee, tukupake mafuta, tukutemee na mate, kama moyo wako umeficha madonda, machungu, hasira, unatamani kulipiza visasi, kuua, all our praise in vain. The Bible says Mungu huangalia moyo. Kwa kinywa chako kitanena shalom, kinywa chako kitaomba, mikono utainua, wote tutaona unaomba, you're praying. Lakini Mungu akiangalia ndani ya moyo wako anaona nini? Je, anaweza akakuamini upate biashara ya kuingiza shilingi milioni 2, 3, 4 kwa siku au kwa wiki? Anaweza akakuamini upate cheo na ukuna utawala? Anaweza akakuamini upate biashara, upate hiyo tenda, akiangalia moyo wako umebeba nini?